Yo, what you know what it is, I go by the name King Mohammed na hii ni In the Box, get to know, so subscribe, ku like na comment. Niko na Rich Feeling, mwanamitindo, pia ni miongoni mwa mameneja wa Equalizer. Bana mjomba, ni aje?
Yo, what's up?
Mori.
I say amori sana.
Bwana, tukiangalia mameneja wote wa Equalizer mmepoa, mmedripo. Hebu tupeni siri ya mafanikio yenu.
You know what? Watu wanahitaji vitu vipya mwanangu, you know. Wamechoka kila siku wanapata vitu vile vile. Kwa hiyo you have to be different. Tutakuwa tuonekane tofauti. That's why tunakuwa tunaonekana tofauti zaidi ya wao, you know? Ndio hivyo my man.
Bana, tumeona ngoma Mwenetu imekutana na mushkeli kidogo, imepigwa pin YouTube.
Yeah.
Wewe kama manager pia unazungumziaje, mlizingatia vitu gani mpaka ngoma kuweza kuiachia?
It's not about pin, it's not kwamba imefungiwa, no. Ni mambo tu ya mtandao kwamba mtu ambaye alikuwa ana deal na mambo ya kumanage hiyo ngoma, kuna vitu pia vilikosewa, jinsi ya kurepost, jinsi ya ina maana kuna some link wakibonyeza watu wa UFK direct inakuwa inaleta information ambayo kwamba imeblokiwa, lakini hilo swala limeshafanyiwa kazi. I think ngoma ipo online na watu wana inani na it's one among the song ambayo ni banger, pia ni controversial, ina ujumbe mzuri sana. Kwa hiyo watu waendelee tu kuangalia na kusubscribe channel yetu, kuendelea kupull up, wa support movement. The movement is real, watu wenyewe wanaona the video, the idea, the concept, the visual, everything is on point, my man. Yeah.
Haya, mwaka 2024 hii hapa mwezi wa kwanza tumeamka upike.
Yeah.
Tegemea ngoma gani tena baada ya hapo?
I say kuna vitu ambavyo vipo kwenye management vitakuja kuongelewa, lakini kuna exclusive kubwa inakuja. I think kuna kitu kinakuja ambacho ni kizuri, kimewahusisha wasanii wengi wa Arusha, wa nje ya Arusha pia. Kwa hiyo wale watu ambao wanamsupport Equalizer na familia nzima ya Equalizer, yani wakae tu tayari, wa subscribe account, YouTube account, wamfollow katika page za kijamii Instagram, TikTok, Masnap, huko kote, yani wawe updated, wawe wa kwanza kupata hizo information. Lakini 2020, 2024 unyama ni mwingi sana. So
Haya, 2024 hii hapa imekuja. Wewe kama manager unakuwa unajua vitu vingi vya Equalizer.
yeah.
Show ya chini ya shilingi ngapi amfanyi nyie?
Ah, mwanangu usiseme kwanza mi am not a manager yani hivyo. Mimi na base na vitu vingi sana kwenye nani. Umeona eh?
Ni muziki wa
Lakini kwenye mambo ya price ya show and everything, kuna some people ambao wana deal na hicho kitu. Hiyo ni kitu ambayo si haipo kwenye uwezo wangu, lakini kuna mtu ambaye ipo kabisa, ukimuuliza about the show kuhusu Equalizer atakwambia. Yeah, man.
Equalizer huyu hapa anachia maburudu ya kubang, amesema na ana piano.
Yeah.
Tegemea siku moja Equalizer kuja kuswitch kidogo kuimba hata singeli fulani hivi.
Yeah, everything is possible kwa sababu Equalizer ni mwanamuziki. Umeona eh? Sio kwamba ni msanii tu wa hip hop. No, Equalizer ni mwanamuziki. Yaani yeye mwenyewe ni work of art. Umeona eh? Na ndio maana ukiangalia hii ngoma Amka Upike, ukisikiliza Kiaskare, ukisikiliza ngoma nyingine za Equalizer, Equalizer na switch tofauti tofauti. Kwa hiyo Equalizer, kwa sababu sisi tunafanya music for business, hatufanyi music for fun. Kama management inataka piano, Equalizer analuka nalo. Management inataka singeli, hata talabu tunaluka nayo mzee wangu.
Awe.
Mbona Diamond Platnumz aluka na talabu? Kwa kama jamii yetu sina inamtaka msanii afanye kitu fulani, we are ready for it kwa sababu tunaweza kila kitu. Kwa sababu pia tunamwamini mtu ambaye tunafanya naye kazi. Yeah, hivyo.
Tumeona pia ni miongoni mwa watu ambao uko close kabisa na wasanii, una ukaribu sana na wasanii.
Yeah.
Tegemee wewe ushirikiano wako na wasanii kumweza kumcombine Equalizer naye kufanya collaboration na wasanii.
Yeah, kwa sababu sisi ni familia, kuna vitu ambavyo vimeshafanyika, ndio maana nikwambia kuna exclusive inakuja. Watu tu wakae tayari, wawe updated katika kila siku wanavyomfuatilia, wawe updated kwa sababu kuna vitu vingi. Tumekutana na wasanii wengi, tumefanya nao kazi as kama stylist, kama designer, so kuna some connection ambazo tumezipata na tumezifanyia kazi, so watu wakae tayari tu.
Kwa kumalizia, mnawaambia nini mashabiki zenu ambao wanatazama kwa muda huu hapa?
Yo, kwa mashabiki wote wanaotusupport tunasema ni asante sana kwa kila kitu ambacho mnakifanya, the kind of your own, kila siku kutufollow nini, kucomment au sio, kushare kila kitu ambacho tunakitoa ni cha muhimu sana, umeona eh? Na sisi kama gang tunashukuru, tunaomba muendelee kuwa na moyo huo huo. Unajua sometimes mnasema mbona kitu hakitoki, lakini kinapotoka mnakuwa mnatusupport. Kwa hiyo forever humble and grateful. Yani the love ambayo tunayo sisi hatuta take it for granted, au sio? Yeah man.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Rich Feeling. Mpaka next time, I'm out. Ciao.